Bwana, karibu tena katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. Kwa ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa. Na niko mbele yako ni mwanadada ambaye ameshawahi kufika Oman, ana kisa na mkasa kizito ambacho aliyakuta mazito akiwa Oman kama mfanyakazi wa ndani, yaani tunamaanisha wale dada zetu ambao wanaenda kufanya kazi za ndani. Leo hii tutaenda kupiga naye story kinaga ubaga kabisa, tujue nini ambacho kilimkuta akiwa kule mjini Oman. Dada, habari yako?
Salama.
Labda dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Airuni. Okay, jina zuri sana bana, anaitwa Airuni kama mnavyomuona, ana rangi ya mtume kama wahenga anavyosema. Kwa hiyo mpaka hapo nahisi ushamuona kwanza, yeye mwenyewe anavutia. Tumepata kisa na mkasa ambapo ulienda mjini Oman, ambapo tunasema ulivuka kimataifa. Ilikuwaje Oman? Tushasikia kuna stori nyingi sana zinazohusu kina dada, wadada huwa wanalalamika kwamba kule wanafanyia unyanyasaji mkubwa mpaka huwa wanasababisha kurudi tena nchini Tanzania. Labda leo tunataka tujue ulianzaje safari ya kutoka hapa hadi Oman. Tunaanza na safari ya hapa sasa, mawasiliano na connection ya kufika Oman.
Kwa kweli ni ugumu wa maisha.
Mm.
Nilikutana na mama mmoja akaniuliza, wewe binti ni mzuri sana, kwa nini usiende kufanya kazi Oman?
Ndio. Ndio. Mm.
Nikajifikiria, nikaona sio mbaya.
Mm.
Akanipa sapoti, akanitafutia visa, akanipa na pesa, nikafanikiwa kufika.
Mm. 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 Oman hapo.
Ndiyo.
Kwa mara ya kwanza unaisikia Oman sasa kichwani mwako ulihisi yani labda kukoje hapo kabla hujafika, yani kwa mara ya kwanza ulihisi kukoje labda?
Kwa kweli kwa sababu nilikuwa na shauku, nilijisikia furaha sana.
Mm. Ndio.
Yaani nilijisikia furaha furaha mno.
Mm.
Ndiyo.
Labda sasa Oman ulienda ukiwa na umri labda wa miaka mingapi kwa kipindi hicho?
Kwa kipindi hicho nilienda nilikuwa na miaka 20.
Miaka 20.
Yes.
Na labda bosi alikuwa ni bosi wa kike au wa kiume, yani connection ya kutoka hapa wewe moja kwa moja kwenda Oman, aliye connect ni bosi wa kiume au wa kike?
Aliyeni connect alikuwa ni bosi wa kike.
Wa kike.
Ndiyo.
Na moja kwa moja anakutoa hapa, alikuelekeza kwamba unaenda kufanya kazi za ndani, si ndio?
Ni kweli kazi za ndani.
Ah.
Yes.
Okay, bwana wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu tutakapokuwa hewani. Tumekuwa na dada hapa ambapo anaeleza jinsi gani maisha aliyoyapitia Oman. Watu wengi Oman kuna vitu vinatisha mno, na yeye pia amesema amepitia vitu kama hivyo ataenda. Baada ya kufika kule mapokezi yalikuwaje kwaje? Yalikuwa ya bashasha sana au ilikuwaje?
Mapokezi yalikuwa ya kawaida sana.
Mm.
Sana.
Mm.
Eh.
Alikuja tu yeye mwenyewe bosi wa kike kukupokea au bosi wa kike alikuwa Tanzania kule, alikuwa mwingine
Pale nilikuja kupokelewa tu na watumishi wake.
na watumishi wake ambao wapo kule Oman?
Ndiyo. Yes.
Ah, okay. Na kwa kipindi hicho labda unatoka hapo unaenda Oman, ulikuwa tayari una mchumba au ulikuwa huna?
Mchumba nilikuwa sina.
Kwa nini?
Ila niliacha tu mtoto.
Ah, tayari ulikuwa na mtoto.
Ndiyo.
Ah, okay. Kwamba miaka 20 alikuwa na mtoto, ina maana alikuwa tu kwa hiyo toka kipindi hicho tayari ukawa single mother.
Ndiyo, nilikuwa single mother.
Pole sana. E bwana, nyie ambaye mnatazama, kama mtakuwa mnamuona hapa dadangu ambaye alikuwa Oman, anakuambia kipindi hicho anaenda alikuwa tayari na mtoto na mtoto na mtoto, au ulikuwa umemwacha nyumbani au ulikuwa
Mtoto nilimwacha na bibi yangu.
na bibi yako?
Ndiyo.
Okay, hongera sana. Sawa. Baada ya kufika huko labda mwenendo wa kazi uliendaje endaje sasa kwa kule Oman?
Nilipofika kule Oman, ni kweli nilianza kazi za ndani.
Mm. Mm.
Lakini nilifanya kama miezi 2 hivi.
Ndio.
Baadaye nikaona mambo yamebadilika.
Ndio. Mambo yamebadilika. Bwana anakuambia alifanya kazi miezi 2 na baada ya hapo mambo yaliharibika. Je, hapo mambo yaliharibika kivipi?
Kwa sababu bosi wangu baadaye niliona ananiletea nguo, nguo zile za nusu uchi, naambiwa nivae, usiku tunaambiwa twende club.
Mm. Ah, ndio. Mm.
Mimi nikawa najua tu ni kawaida, labda bosi kanipenda, nimpe company.
Ndio.
Ndio.
Okay, bwana, hapo ndo tunaanza penyewe. Nakwambia baada ya hapo bosi alianza kuchanganya maji, wanakwambia mambo yalianza kuchanganyikiwa baada ya bosi wake kwanza kumuonesha yeye kwamba anavaa mavazi sasa ya kwenda Club, si ndio?
Ndio.
Ehe, sasa tunaenda hapo kwenye issue hiyo ya club. Je, bosi alikuwa tayari amekuandaa kwamba mkifika klabu kuna mishe gani au ilikuwaje?
Hapana, nilikuwa sijaandaliwa.
Mhm.
Mimi nilikuwa nikifika kule nakaribishwa kiti, kwa sababu nilikuwa mshamba, nikifika nashangaa, naona watu wamevaa nguo za ajabu, yani nashangaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikifika kule naweza nikaambiwa kaa pale.
Mm.
Nikikaa nashangaa, napewa kampani ya kiume, kaa naye, alafu baadaye maelezo yataendelea.
Ndio.
Ndio.
Na unapewa kampani ya kiume alafu mwisho wa siku kwamba kuna maelezo yatafuata, si ndio?
Ndio.
Hayo maelezo yalikuwaje kwaje? Labda sasa hapo maelezo ambayo yanafuata, jamaa anakueleza kwamba kuna mishe zingine au inakuwaje? Watu ndio wanataka kupasikia hapo.
Kwa kweli pale maelezo yalikuwa hamna. Nikishapewa hiyo kampani ya kiume, unashangaa tu unachukuliwa, baadaye unapelekwa kwenye chumba, huko ndani ni maelezo hamna.
Mm. Bwana we ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike. Hii kamera umeufanyaje? Mbona imelia nko chini? Zima kule. Kama na betri hivi ifike hatua ninunue tu betri nyingine au inakuwa sasa nililiweka vibaya au?
Okay bwana, notification soon habari zetu tutakapokuwa aliyoko mbele yako ni mwanadada ambaye ameshawahi kufika Oman.
Umeliona?
Limefanya
Sasa kwa nini linanifanyia hivi?
limejaa
Silipo tu full, lakini ndio unaliona mbwembwe linalolia.
dakika 6 linakata au ndio ulipo seti?
Au ndo nipo sasa.
Inawezekana.
Hamna, sijaseti hapo. Na limejaa. Lingekuwa limeisha ningesema sawa. Hapo nimeconnect sahihi, au si sahihi? Ah, tulia pale Iruni urudi. Yes, ulivyokuwa umekaa. Ya. Sasa uwe makini ikikata tena
Sawa, haina shida.
hapa naongeza tu mwanga pale. Okay, bwana, bado tunaendelea na mwanadada hapo ambapo anakuambia huko ndani kulikuwa hakuna maelezo mengine. Umeishia pale kwamba umesema ndani kulikuwa hakuna maelezo mengine. Ilikuwaje kwaje?
Kiufupi mle ndani mlikuwa mkiingia, mnachezeshwa tu picha za ngono.
Mm. Bwana, wewe ambao hujasubscribe nakwambia kama usijasubscribe hutaweza kupata mambo mazuri. Mnaenda kuchezeshwa vitu vya hatari ambavyo havipo.
Ndio.
Na sasa wewe ulikuwa unalichukuliaje? Ina maana hapo makameramani wanakuwepo pia au inakuwaje?
Makameramani wanakuwepo kwa sababu ile tayari ni kazi, mtu kashalipwa kule kapokea hela.
Aha. Hela ndefu.
Ndio.
Oman hiyo.
Ndio mani.
Kwa hiyo akilipwa hela ndefu ina maana ye bosi anachojua wewe umeenda kufanya kazi.
Yeye anachojua umeenda kufanya kazi, cha msingi anatakiwa tu kugharamia kwa sababu unakaa kwake, unakula kwake na usafiri.
Mm.
Na kama utapewa hela ni kiasi kidogo sana ambacho hakiwezi kukidhi mahitaji yako.
Kwa hiyo sasa hilo kwa siku ya kwanza. Siku ya kwanza nataka sasa unisimulie ilikuwaje mkuku mkuku humo ndani. Ye na mliendaje endaje? Je, walifanikiwa au wewe ulikimbia?
Kwa kufanikiwa nisiwe muongo, walifanikiwa, ila kulikuwa kuna misunderstanding ya kuvutana.
Mm.
Si unajua mtu ukifanya mapenzi kama hujalizia, huwezi kufanya kwa moyo.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa ni kuvutana, baadaye ni hadi kupigwa kulikuwa kunatumika.
Ina maana wanatumia mabavu sasa.
Wanatumia mabavu ndio.
Baada ya hapo walikuja wakashuti video zao kama kawaida.
Kama kawaida.
Uliporudi kwa bosi, bosi alichukuliaje? Yani sasa wewe ndo unarudi kwa bosi kureact, bwana, nilichofanyiwa hiki na hiki. Bosi alisemaje?
Kwa kweli mimi nilipofika pale bosi nilipomsimulia, yeye hajali, hana muda huo.
Mm. Mhm.
Nilimsimulia, yaani yeye alichukulia ni kitu kama tu cha kawaida kwa sababu ni ameshazoea. Yes.
Yeye anachojali pesa.
Yeye anachojali pesa.
Hiyo ni siku ya kwanza. Je, sasa siku zingine zilizoenda ilikuwaje pia?
Ndio. Nilichukua kama takribani siku 5 kuzoea.
Mm. Mhm.
Baada ya hapo nikawa mzoefu.
Yaani siku 5 ina maana baada ya hapo ulirudi tu kazini kama kawaida.
Nikawa tu mzoefu na mimi nikawa mjanja naingia mtaani.
Anakwambia baada ya hapo alikuwa mzoefu. Ina maana na yeye sasa alirudi kwenye utaalamu, yani ukungu inamaanisha. Kwa hiyo hapo na wewe ukarudi kama mzoefu kabisa.
Yes, nikawa mtaalamu.
Mhm.
Unidanganyi maeneo ni yani niko busy muda wote.
Maeneo yote.
Yes.
Ina maana baada ya hapo kazi ulifanya tu kama kawaida.
Kazi nilifanya kama kawaida, lakini bado nilikuwa ninakaa kwa yule bosi, na hata nikifanya kazi lazima hela nyingine achukue bosi kwa sababu nilikuwa sina mahali pa kukaa.
Okay.
Na hapo sasa ulichukua muda gani mpaka sasa ukaamua sasa narudi Tanzania?
Kuna tukio lilinikuta, nikaona kwa kweli haya sio maisha, ngoja tu nirudi Tanzania.
Tukio gani hilo?
Tukio hilo lilonikuta, nilipigiwa simu nimepata mteja. Nikatoka nikaenda, nilipoenda nikakuta wanaume watano.
Watano.
Yes. Wale wanaume wote waliniingilia, kwa kweli nilikuwa nina hali mbaya.
Bwana, pole sana, pole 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 sana. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ndo ukaamua urudi zako huku Tanzania.
Ndio nikaongea na bosi kwa sababu nilikuwa nina hali mbaya, hata bosi mwenyewe aliona sasa biashara haipo tena. Kaongea na bosi nikamwambia mimi naomba nirudi Tanzania, ingawa kulikuwa kuna utata kidogo, mambo ya hapa na pale, fedha nilikuwa sina kwa sababu hela nilizokuwa napata zilikuwa ni kidogo, nilikuwa nashindwa kuwekeza.
Ndio. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ikabidi niwe namnyenyekea tu bosi ili aweze kunipa pesa niweze kurudi Tanzania.
Bwana, pole sana kwa hili lililokukuta. Pole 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 sana. Na sasa ikawaje sasa, na umesema kwamba hapo ikawa, na sasa alikupa hela ya kurudi Tanzania, alikupa yeye mwenyewe kwamba nalikukatia visa kila kitu?
Kusema kweli alinikatia visa, akanipa na kiasi kidogo sana ambacho hata nimerudi Tanzania sijawahi kufanya maendeleo, yani ilikuwa tu ni hela ya hapa na ya kula asubuhi, mchana, jioni basi.
Ndio. Hakifanyi chochote.
Sio ya kufanya maendeleo.
Hakuna kujenga wala nini.
Hakuna.
Na huku wazazi walikupokeaje na umerudi na hali hiyo mbaya kulingana na vitu ulivyofanyiwa huko Oman?
Wazazi kama wazazi hawana budi, walinipokea, walifurahi kuniona kwa sababu ni miaka mingi sana.
Ndio.
Ni kama miaka 5.
Ndio.
Yes.
Okay bwana, pole sana. Hapo naweza kusema kwamba kitu ambacho kilimkuta ni kizito, na hayo ni mambo tu ambayo yanatokea nchini Oman. Kwa hiyo mabinti wengi ambao mnaenda huko mjifunze kwamba kinachotokea ni kigumu mno. Neno la mwisho la kuambia watazamaji na ambao wanatamani mabinti kama wewe kwenda Oman kufanya kazi, unawaambia nini?
Mimi ninachowasihi mabinti wenzangu, tusiwe na tamaa. Hapa Tanzania pana fursa nyingi sana.
Ndio, ndio.
Tukifanya kazi, tutapata kipato, maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo asikudanganye mtu ukasikia Oman, Oman, ukajua ni Oman, Oman, yani ukachanganyikiwa, no. Yaani ukisikia Oman chukua kitu cha kawaida.
Bwana, nadhani wengi mmejifunza na mmeelewa kwamba nakwambia mje mchukulie Oman kama sehemu tu ya kawaida, ni sehemu tu ya makazi ambayo kama huku Tanzania, na unaambiwa kwamba ufanye kazi ili maisha yaendelee. Pasipo kufanya kazi hakuna maisha kabisa. Basi shukrani sana.
Asante sana.